Yes, asiyepambana hawezi kushinda na asiyeshinda hawezi kuheshimika. Vijana tupambane ili tuweze kuziheshimisha familia zetu. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo na Godlisten MURO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. E bwana Godlisten MURO, uko sawa sawa?
Kwa minajili ya kuchakata na kupepeta kama ambavyo azipendavyo Abisai Steven Junior.
Kachero,
Kachero anaenjoy kabisa akisikia kuchakata na kupepeta.
mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Na mimi kwa sababu nimetua hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya iko salama. Tunaendelea kuhakikisha vile ambavyo wahenga walivyozungumza vinatimia au havitimii.
Wahenga walisema kuna msemo mmoja wahenga walisema ya kwamba baniani mbaya kiatu chake dawa.
Mbaya
Unahisi walimaanisha nini hapa?
Baniani mbaya kiatu cha kidawa. Baniani kwani nina kama wainji fulani.
Baniani mbaya lakini kiatu chake dawa.
Yani maana yake ni kwamba yani hata kama Tuntu umpendi, lakini ikitokea anapaswa kukusaidia jambo lako, kubali tu akusaidie.
Ndio.
Yani pita kwenye njia zake.
Sasa
Simpendi, lakini njia ndo iko pale.
basi vijana wamalize ugomvi wao na wahenga bwana.
Wahenga bado wanatamba. Asiye na mwana asieleke jiwe. Wewe umeona asiyekuwa na mtoto anatafuta mawe? Tunaendelea kuwauliza wahenga.
Kuna namna wahenga waliteleza baadhi ya maeneo inaonekana.
Hapana, mimi nafikiri kila kitu kilienda sawa.
Kwa miaka hiyo.
Sema sasa kwa kizazi cha Gen Z. Gen Z wao uhenga wao wana utafsiri kwenye teknolojia. Sasa teknolojia inakimbia kuliko methali.
Toto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ala.
Karibu sana JM News TV.
Nakushukuru sana Tuntu. Niko salama kabisa. Imekuwa ni siku busy zaidi.
Hakika.
Miongoni mwa siku ambazo zinakuwa zinakimbia kwa kasi ni siku Simba na Yanga zikicheza kwa siku hii.
Kwa siku moja.
Hata kama watapishana kwenye masaa, hizo siku zinakimbia kwa kasi kwa sababu anayemaliza mechi yake kila matokeo aliyoyapata huwa habanduki tena kwenye kideo, anaunganisha mechi ya mwenzake.
Ndio. Tuanze sasa kwenye mechi ya mwanzo kabisa ambayo leo Dar es Salaam Young Africans walicheza dhidi ya Fountain Gate.
Naam.
Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli.
Mechi ilikuwa bora. Mechi ilikuwa bora kwa sababu Tuntu, Fountain Gate sitaki kusema wamejipata, lakini baada ya kuruhusiwa kutumia wale wachezaji waliowasajili baada ile adhabu ya kufungiwa kutumia baadhi ya wachezaji, kumbuka walikuwa wanadaiwa madeni na baadhi ya players walioondoka wakazuiliwa kwenye dirisha.
Ndio. Ndio. Hakika.
Players mliowanunua hawaingizwi kwenye system. Walianza kwenye mechi mbili za ligi kuu braza, kwenye benchi kuna wachezaji hawa mpaka wawili, wakati benchi linapaswa kuwa na wachezaji mpaka 10 kwa sasa inaruhusiwa, au sio?
Watatu tu. Ndio. Ndio.
Kina Anaki Mtambi wale, akina Kasim Haruna Tiote. Lakini kwa sasa hivi benchi limependeza chini ya kocha Mohamed Eliza, wachezaji 10 wa kutosha, ndani 11. Kwa timu imetimia na wa Nigeria wao umewaona wako ndani, kina Obasi, kina Henry David na kadhalika. Mzee wangu wametoa game nzuri, tofauti na Fountain iliyokuja msimu uliopita. Walifika pale KMC wakacheza dhidi ya Yanga wakachukua chuma hizi kono la nyani, mechi iliyomfukuzisha kocha ambaye ni wajina wa huyu wa sasa Mohamed Eliza, ila yule alikuwa ni Mohamed Muya, kwa sasa yuko Coastal Union.
Tano.
Kwa unaweza kuona kutoka 5-0 msimu uliopita mpaka Fountain hii ambayo imefungwa mabao mawili, tena ikiwemo miongoni mwa mabao ambayo yameleta utata kulingana na penalty iliyopatikana. Mimi nasema wamepanda daraja, hawajashinda wala kusare, hawajaondoka na pointi dhidi ya Yanga, lakini wamepunguza basi hata margin ya mabao ambayo waliruhusu msimu uliopita 5-0.
Ndio.
Yes.
Dar es Salaam Young Africans leo kuna nyota wao muhimu hawakuwepo ndani ya kikosi. Hapa namzungumzia Djigui Diarra ambao leo ameokoteshwa na wananchi.
Yeah.
Hela zilikuwa nyingi kweli kweli.
Kaokota.
Sana. Yaani wananchi kwenye hela hizo sio shida zao hata kidogo.
Yeah. Wakikutaka wanakupa.
Sasa leo golini alikaa pale Msheri. Lakini pia kwenye safu ya ulinzi hapa ameondoka Ibrahim Abdullah Bacca, kwa maana Ibrahim Abdullah Bacca hakuanza leo,
Yeah. Adhabu yake ile ya mechi 5. Yes.
akakaa Asink.
Frank Assinki.
Nataka uwazungumzie hawa wachezaji walikuwa na performance ya aina gani kulingana na mechi husika, lakini na timu husika kiujumla.
Yeah. Yes, Tuntu, unajua ni kweli mabadiliko yamefanyika makubwa Hata bila ya kujali sababu zilikuwa ni nini, tayari tu ile fatigue ama uchovu wa mechi ngumu mbili za kimataifa ulikuwa unatabiri lazima mabadiliko yatafanyika, whether ya kikosi kinachoanza ama ya wale ambao wataingia kama wachezaji wa akiba, au sio?
Ndio.
Kwa sababu Yanga ilikuwa na tough games hapa dhidi ya AS FAR Rabat, Force Armee Royale ya Morocco, lakini walisafiri dhidi ya Jeunesse Sportive Kabylie ama JS Kabylie kwa kifupi, sio games za kiwango cha kawaida.
Ndio. Ndio.
Na ukitaka kujua hazikuwa games za kiwango cha kawaida, ni games ambazo Yanga amekusanya pointi 4 kati ya 6.
Ndio.
Alicheza kwa machozi, jasho na damu. Tena mechi mojawapo ukitaka kujua ilikuwa ina intensity kiasi gani, ilikwenda kutengeneza madhara kwa golikipa Diarra, akarudi akatua airport anachechemea. Hiyo tayari inakuonyesha games zilikuwa zina intensity. Intensity kwenye football inapimwa kwenye bracket, kwenye vitu viwili, wanasema speed, au sio, and strength, yani ile kasi na nguvu, ndo kwa pamoja vikiziunganisha unasema timu hii inacheza kwenye intensity, yani inakimbia sana ndani ya kiwanja, inatembeza mpira haraka, at the same time matumizi ya nguvu kugombania mipira, kupiga mawe na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa utaona ni mechi mbili ambazo zilikuwa zina intensity ya juu. Sasa kwa hiyo vyovyote vile ilikuwa lazima mchezo huu wa ligi kuu ambao umetua leo Alhamisi kutoka tu Jumamosi iliyopita.
Ndio.
Sasa baada ya safari players kuna wakati wanapewa siku moja ya mapumziko. Makocha wengine wanakuambia nendeni siku mbili, na mara nyingi wanawapa za kwenda kupumzika na familia zao.
Ndio.
Kisayansi ni tiba kabisa ya kisaikolojia. Kakutana na mke wako, kama ni girlfriend, kama ni nani, kapunguze uchovu, au sio?
Ndio.
Vitu upendavyo wewe, au sio?
Tunaenda
Shesi, wewe si mtu wa Sinza she?
Bado sijafikia huko.
Sinza unakwenda sana.
Nikifika huko nitakujuza.
Nimeshawahi kuhack nikapata location inasoma Sinza.
Sinza.
Mimi nikajua mwamba yuko Temeke.
Sasa si ndio ofisini sasa?
Kwa hiyo makocha wengi huwa wanapenda hiyo. At least kutoa nini room ya wachezaji kurelax kwanza kiakili.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona labda timu ilianza training labda Jumatatu, Jumanne ni kufanya tu zile drills za mwalimu ndani ya kiwanja. Jumatano ya jana mara nyingi mwalimu anaelekeza tactics tu za kuelekea kwenye mchezo na kuanza kunoti binafsi kikosi chake cha kwanza kitakuwaje, lakini pia kupata ripoti ya madaktari inasemaje.
Kina Moses Tutu.
Yes, kuhusiana na players ambao wanaweza kuwa full 100% fit au vipi?
Ndio.
Sasa kuelekea mchezo huu, kwa hiyo rotation ilikuwa ni lazima.
Ndio.
Umemgusa hapo Abu Twalib Mshery, goalkeeper namba 2 ambaye amechukua nafasi ya Djigui Diarra.
Ndio.
Umemgusa center back kutoka Ghana, Frank Assinki, mchezaji wa zamani wa Singida Black Stars, Alikuwa na double na Anthony Tabitra ama Kennedy Wilson Juma.
Ndio.
Lakini leo utaona ameanza yeye na Dickson Job. Lakini kuna baadhi ya maeneo ya ushambuliaji umemwona Offen Chikola ameanza kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Another good game kwake, au sio bwana?
Ndio.
Umemwangalia Dumbia ambaye amekuwa akianzia nje, leo amefanikiwa kuanza.
Ndio.
Lakini basi area ambazo kwangu mimi nilikuwa naona zina effect ya moja kwa moja ni mbili tu. Eneo la goalkeeping pale kwa Mshery na hapa kwa Frank Assinki.
Ndio.
Bila kujalisha walikuwa wanacheza na timu gani. Fountain Gate ni timu nzuri kwa maana ya materials za wachezaji walizokuwa nazo. Mix ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa, au sio? Lakini kwa nini nasema ni timu nzuri? Ni kwa sababu ndani ya hizi siku za hivi karibuni wamemanage kupata matokeo at least michezo miwili mitatu kwa timu ya daraja lao, na walivyoanza msimu unasema wako kwenye progression phase, wako kwenye maendeleo ya kikosi chao, na watakupa game kwa sababu wana players wenye quality at least ya timu za mid table.
Ndio. Hakika. Ndio.
Hawa kina Eli Mokono, au sio?
Ndio.
Hawa kina Obasi, akina Kulandana ni players ambao watatamani watoe 100% dhidi ya hizi timu kubwa. Sasa eneo la ulinzi kwa Aboutwalib Mshery, wote performance. Moja kati ya vitu mimi naviangaliaga sana kwa magolikipa, mimi sikimbilii sana kuangalia golikipa wa kisasa anatakiwa sio achezee mpira mguuni, sio awe na uwezo wa kupasia. Yes, it's good. Huwezi kuwa kama Diarra although.
Lakini amefanya leo amefanya super nzuri kweli kweli.
Lakini yeah, kuna acting as a sweeper.
Alifanya nzuri ya kutoka na kwenda kucheza kama defender ambaye alitoka, alikwenda kuchallenge mpira, haujatoka akaenda kuchallenge tena. Nafikiri zile tunasemaga ni utashi wa golikipa kutake risk kwa faida ya timu.
Kuna namna sasa hivi Abdultwalib Mshery anajifunza kwa Diarra, sababu mambo ya Diarra kabisa.
Sio sasa hivi. Tangu ametua Yanga alikuta golikipa kinara ni Jigi.
Ndio.
Abdultwalib Mshery anatoka Mtibwa, alikuja kama bwana mdogo. Ni kama kina Jobu alivyokuja wakakuta kina Lamine Moro, akina Yondani wako pale wanamalizia wanaondoka.
Ndio.
Kwa hata Abdultwalib Mshery alivyokuja aligundua profile ya juu kabisa ya goalkeeping, tunaanza benchmark iko kwa Diarra.
Ndio.
Ndio kachora mstari wa ubora. Nikiwa chini ya ubora wake nitakaa benchi, na ni kweli. Nikilevel kwenye ubora wake nitamchallenge kwenye namba. Nikienda juu ya mstari aliyochora nitaanza mimi, yeye atakaa benchi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tu linatosha kuonyesha kwamba alipaswa kufanya vitu ambavyo mara nyingi anavifanya mkubwa, japokuwa katika different way, katika namna ya tofauti.
Ndio.
Japo Mshery sijai kuwa na mashaka naye miaka nenda rudi. Hata nilivyomuona akiwa Mtibwa, sikufanikiwa kumuona akiwa kijana mdogo pale Tanga wakati anavyokuwa katika zile soka la vijana.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Mtibwa nilimuona ni miongoni mwa magolikipa ambao ukiwapa imani watakupa performance. Au sio?
Ndio.
So by the way, kwa sababu hajaruhusu bao, timu imeondoka na clean sheet. Kuna baadhi ya maamuzi magumu ameyafanya kama golia mzoefu amefanya vema.
Ndio.
Na Young Africans ilikuwa kwenye mikono salama.
Ndio.
Kwa sababu unajua wengi wanaangalia golikipa kwenye matukio tu ya anapochezea mpira mguuni au anavodaka. Hawaangaliagi kuna tukio kubwa la golikipa liloitwa communication. Sio kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Mawasiliano. Golikipa ndiyo mtu wa kwanza anayeact kama mnara wa mawasiliano ndani ya kikosi. Kumbuka yeye ndo anaiona timu nzima. Mwalimu wangu mmoja aliniambia golikipa, ukiwa unataka kujua role za golikipa, tazama mwili wako kwenye kioo, afu kichwa ndio ukiite golikipa.
Ndio.
Mabega mawili uyaite center back wa kulia na center back wa kushoto. Au sio?
Ndio.
Akaniambia kwenye mikono yako ndio uite full back wa kulia na kushoto. Hapa kwenye kifua, sawa? Akaniambia hapa kwenye kifua ndio upaite central midfield. Sawa?
Ndio.
Akaniambia kwa hiyo golikipa kwa sababu ndio kichwa cha timu. Hakuna mtu anaiona timu nzima kama golikipa. Ndio maana magolikipa, nakupa siri hii.
Ndio.
Magolikipa wengi duniani ambao wamekuwa makapteni, timu zao zimefanya vizuri duniani.
Ndio.
Gigi Buffon kuna wakati alishakuwa kapteni pale Juve.
Ndio.
Iker Casillas Real Madrid na timu ya taifa ya Hispania. Kashinda kila kikombe unachokijua kama mchezaji.
Ndio.
Champions League, UEFA Champions League, Euro mara mbili 2008 chini ya marehemu Luis Aragones.
Ndio.
12 chini ya Vicente del Bosque. 2010 Vicente del Bosque World Cup. Na Madrid kashabeba vikombe alivyotaka. Kwa sababu goalkeeper akiwa nahodha kwenye kikosi chako ni mtu ambaye anageuka kuwa kocha namba 2 ndani ya timu.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo angalia makapteni wote ambao wamekuwa makipa, mpaka Oliver Kahn yule wa Brazil, amini wa Germany 2002. Wengi utaona wanakuwaga malida wazuri. Kwa hiyo hata golikipa akiwa hivyo, communication, anakuwa na uwezo wa kuwasiliana, anaona magap, kitu ambacho kwa Mshery nilitarajia sana kitapaswa kiwepo, kwa sababu alikuwa anacheza na Israel Mwenda, Boka, Jobu, Asinki. Hawa watu hawajipangi wenyewe. Hawa watu hawana macho kisogoni. Hawa watu hawana macho kwenye saidi za uso. Wewe ndio una macho ya kuwaona kwenye jezi zao nyuma na unavyoiona timu. Kwa hiyo namna ambavyo wanaweza wakatii unachokiamrisha ndio wanavyokuweka wewe kuwa salama. Kwa hiyo mimi kwa Mshery naweza nikasema top of all sio alichotukifanya ndani ya kiwanja, sio kechi na nini. Alikuwa na uwezo wa kufanya matendo ambayo Diarra akiyafanya timu inakuwa salama. Lakini eneo la Asinki, by the way, pia inawezekana labda kwa sababu ukicheza na Fountain Gate usitegemee utakutana na pressure kama unavyocheza na Azam, Black Stars, Simba, JS Kabylie, Ahly. Kuna namna wanavyokufikisha Ahly sio kwenye Champions League huko tofauti na utakavyofikirishwa na hawa Fountain Gate.
Ndio.
Kuna wakati players wenyewe psychologically tu wanajua hapa siendi kucheza game nyepesi, ila naenda kucheza game ninayoimudu. Sio kama umeelewa vizuri.
Ndio.
Yaani kuna kitu unakisema, Tuntu hichi nakifanya si chepesi, lakini na kimudu.
Mm.
Na kuna kitu unasema da ni kigumu na lazimika kukimudu. Sasa kuna games unapewa Hamadi wako Belouizdad hao, unasema hii game na lazimika niweze kwenda ku afford, au sio?
Mm. Ndio.
Sasa game kama hizi za kina Fountain, mtu kama Asinki ameingia kwenye kikosi, anachokifanya yeye ni kupita kwenye structure tu ya mwalimu.
Mm.
Ni mpaka itokee timu labda ina watu wawili watatu mbele ambao kila saa wanakuuliza maswali, kila saa ana dribble kwenye miguu yako, kila saa anapokea mpira nyuma ya migongo yako, kila saa yeye anaomba kwenye line za pembeni.
Mm. Mm.
Huyo lazima akufikirishe, nitoke kwenda kumkaba, niache space hapa ndani, ama nibaki na job hapa tuweze kuziba goli letu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa Asinki naye pamoja na Msheri inawezekana ni depth nzuri kwenye kikosi ambayo mwalimu Pedro Gonçalves alikuwa anahitaji wakati huo ambao Baka nafikiri ndo anaelekea kumalizia malizia adhabu yake ya ile michezo mitano baada ya kosa la kinidhamu alilolifanya dhidi ya Mbeya City kwa mchezaji Ibrahim Ahmed.
Mm. Nitakuwa nimefanya makosa makubwa kweli kweli kama sija kuuliza kuhusu performance ya Duke Abuya pamoja na Pacome Zouzoua. Sabu za mwalimu Pedro sasa hivi zinalipa.
Duke Abuya bila kuzungumza sana, yeye ndo man of the match kwa leo.
Hakika.
Ametangazwa kama mchezaji bora, sio?
Hakika.
Na Duke Abuya kwangu mimi sijawahi kuwa surprised sana na kiwango chake, kwa sababu nilishamuona akifanya katika ubora.
Mm.
Miongoni mwa wachezaji na wakubali mno ni Duke Abuya 100%. Sijawahi kuona kuna mechi anakupa chini ya 100.
Mm.
Yaani every game yuko kwenye mwendo. Kila mchezo ni kama ndo anataka kuonyesha nimesajiliwa, nataka nifanye nini.
Mm.
Yupo tangu msimu uliopita. Na uweze mimi wakati anatoka Kenya alitoka kama top assist provider. Mchezaji ambaye ametoa assist nyingi, nafikiri ilikuwa 16.
Mm.
Ni msimu huo huo Elvis Rupia wa Singida Black Stars akiwa na Polisi alikuwa top scorer mabao 27 kama msimu juzi.
Mm. Mm.
Wote wawili walinunuliwa na Ihefu iliyokuwa Ihefu.
Ndio.
Ihefu ikabadilishwa jina ikawa Singida Black Stars.
Mm.
Sio? Kwa hiyo Duke nilikuwa najua miongoni mwa wachezaji watakao toka kwenye hizi timu za katikati ya msimamo, wanaita mid table teams, kuja timu kubwa hizi.
Ndio. Mm.
Tena mpaka hata dirisha la karibia kufungwa ule msimu juzi, Duke alikuwa bado hajasajiliwa na timu yoyote.
Ndio.
So bangu mmoja tukiwa studio pale nikamwambia, huyu bwana mbona anaweza kuja hata timu hizi kina Azam na kadhalika. Usiku wake nakuta katangazwa na Young Africans.
Mm.
Mimi napenda Duke, ana vitu vingi bora sana kwenye timu.
Ndio.
Si mtu anayekumbushwa na mwalimu. Ukiona mwalimu wa Young Africans kasimama kwenye bench anapiga kelele kwa players, sijawahi kuamini kama kuna kelele yoyote inamhusu Duke Abuya.
Mm. Mm.
Ana discipline sana ndani ya kiwanja, anajitoa.
Anajitoa kweli kweli.
Eneo pekee ambalo lilikuwa lina tatizo kwa Duke ni kutunza position.
Mm.
Aucho alikuwa anasaidia sana kuficha hayo madhaifu ya Mudathiri na Duke Abuya kwa sababu wanakimbia kimbia maeneo mengi, wanapenda kufuata mpira ulipo na kwenda kutoa support.
Mm.
Hapa katikati kwenye eneo la kiungo huwa hapapaswi kuachwa hivyo hivyo, lakini nafikiri this time amejifunza, timu haina tena Aucho, lazima nipatikane mimi kwenye hili eneo.
Mm. Mm. Mm.
Na imagine sasa hivi achezi na Mudathiri. Mudathiri amekuwa na pancha mbili tatu, leo majeraha, kesho amepona, kesho fatigue. Kwa sasa hivi anacheza na Max Nzengeli.
Mm.
Max sio mtu wa kustiki.
Mm.
Max naye ana enjoy yani kama kipepeo, huwa likiwa pale nitatua, huwa likiwa pale nitatua.
Atembee. Mm. Ndio. Mm.
Sasa hao wote wawili kama wana nature hiyo, lazima mmoja ujitune useme okay, tukienda wote tutajiuza hapa, patabakia kuwa ni corridor.
Mm.
Tena corridor haina pazia, watu wanapita tu. Kwa hiyo Duke Abuya alikuwa na performance nzuri. Pacome Zouzoua nafikiri waga hakunaga haja ya kuandika essay.
Mm.
Pacome Zouzoua ni top player. Nafikiri ni mchezaji ambaye akiwa MVP kwenye msimu wote wa ligi kwa performance yoyote ile unabakia kuweka tiki. Yes, msimu uliopita akamaliza na contribution ya bao 22, mabao 10 ya kufunga, assist 12.
Ndio. Mm.
This time unaona kila anapopewa nafasi, whether ameanza ama ametokea bench, anakupa wote performance au vipi?
Mm. Ndio.
Na bahati nzuri ni kwamba watu wanamtazama tu Pacome kwenye ile ball dancing, anavyo dance kwenye mpira, katoka watu, kapiga feint, kapachia pasi. Ila Pacome ni mtu mzuri sana kwenye tracking back, namna ambavyo anarudi chini kwenda kuisaidia timu kukaba, kupokonya na kadhalika. Kwa hawa wawili of course walikuwa na wote performance, lakini Pacome utamsifia kwa sababu ametokea bench, Kasoma alama za nyakati na Duke Abuya umemgusa, ni man of the match, na wakati unagusa wote wawili ndio wamehusika kwenye bao la pili, au sio?
Mm.
Duke Abuya akapiga through ball ambayo ilikuwa ni communication style, au sio? Tunasema ni mtindo wa kimawasiliano wa ndani ya uwanja wa mazoezi. Pacome ame break through inside, kachukua ule mpira, golikipa kajua kama mwamba anaenda upande wa kushoto, kaamua kuufliki ule mpira kama vile ule mchezo wa kurusha shilingi.
Kwa mambo kama haya, matukio kama yale yanakuwa sio kwamba yanajitokeza kwa bahati mbaya, ni mambo ambayo yanatrainiwa katika viwanja vya mazoezi.
Yes, kabisa, na execution yake, utekelezaji unakuja kwenye uwanja wa mechi, au sio?
Okay, hakika.
Kwa kwangu mimi walikuwa na performance nzuri, japo lazima utaweka alama ya kuweka akiba ya maneno kwamba bado walikutana na timu ambayo walikuwa wanaimudu maeneo yote, kuanzia ubora wa benchi la ufundi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa kimbinu, lakini trendi ya mechi ngumu ambazo Yanga amecheza kabla ya mechi hii zinatosha kumuongezea strength.
Ndio. Ndio.
Kucheza na FAR Rabat na JS Kabylie, kwanza timu inaongezewa nguvu kubwa sana ya kucheza kimbinu, sababu unakuwa umetoka kwenye mtihani mgumu mno wa kufind the value of x, alafu unakuja kuletewa mtihani wa 1 jumlisha 1, au sio?
Ndio. Ndio.
Hatudharau, lakini tutasema test zilikuwa mbili.
Tofauti.
Yes.
Uliwaona wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wanaipenda sana Yanga. Yakubu alikuwepo, Mukoko Tonombe alikuwepo, Stephane Aziz Ki. Yaani leo Yanga walikuwa wengi kweli kweli, wengine walikuja pale kuangalia Yanga ikoje, inaendeleaje bwana.
Sio kwa bahati mbaya, sio kwamba ni kitu kigeni, kwa sababu ligi nyingi zimesimama. Timu za taifa zimeanza kuitwa kuelekea AFCON. Players wengi wapo free sasa. Hata nafikiri kuna mechi moja niliangalia, nafikiri ya Simba na Mbeya City, nilimwona Enoch Inonga kule Isamuhyo. Kwa players wengi wapo free kwa sababu ya nyakati hizi ambazo ligi zimesimama, lakini
Na wanaipenda Tanzania kwa kweli.
kwa sababu waliwahi kuishi kwa mapenzi mazuri. Sitaki kuamini tu anaipenda kwa sababu ni Tanzania, lakini kwa sababu waliwahi kuishi vipi na hizi timu.
Ndio. Ndio.
Mukoko Tonombe aliwahi kuwa ni mfalme. Unakumbuka kwa mara ya kwanza yeye na Tuisila Kisinda ndio wachezaji waliopokelewa airport wakabebwa juu kwenye makochi.
Hakika.
Wakati Yanga inajitafuta imetoka kutembeza bakuli, Yanga inaanza sasa kujipata taratibu taratibu, walienda kuwapokea airport wakawabeba kwenye makochi juu. Imagine Mukoko na Tuisila. Ushawahi kuimagine leo Pacome angefanyaje? Watu wangenyanyua gari wakaibeba.
Helikopta inatua pale Jangwani.
Sasa kama yule Mukoko, hawa kuna watu bwana Mukoko kwenye mvunja kuni tu. Vipi kuhusu Boldensa Pacome? Azizi naye aliishi nao vizuri, kashachukua nao ubingwa karibia mara tatu, kawa top scorer akiwa na jezi Young Africans, kacheza finali ya kombe la shirikisho akiwa na Young Africans, kacheza robo finali ya Champions League dhidi ya Mamelodi akiwa na Young Africans na bao lake likakataliwa. Kwa hiyo ni notable names. Tunaposema notable names ni majina ya kukumbukwa.
Juzi alimwambia Zimbe, bwana umechelewa, alienda viwanja vya mazoezi, ulichelewa kuja hapo bwana.
Tunaonekana mzee wangu unapenda sana stori za Yanga.
Bwana MURO, mimi nikutakie siku njema tafadhali.
Mimi nakushukuru pia, nawe nikutakia siku njema isiyokuwa na murda.